12 kamili za asubuhi Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, karibu katika Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekataa wito wa kusitishwa mapigano huko Gaza kwa kile alichoeleza kuwa ni sawa na kujisalimisha kwa Hamas. Utasikia kuhusu mkimbizi kutoka Burundi ambaye licha ya ulemavu wa mikono ameweza kubadili maisha yake kupitia umahiri wa kufundisha mchezo wa taekwondo.
Icya mbere taekwondo yangejejeho ni uko nkaba ndi ceinture noire deuxième dan.
Na katika gumzo tunahoji kwa namna gani wafanyabiashara wa Afrika Mashariki wamejiandaa kukamata fursa zinazoambatana na ujio wa mfalme wa Uingereza Charles watatu huko nchini Kenya.
Ilijiondoa kwenye muungano ya mamlaka ya Uropa, na wakati huu lazima walitafuta masoko na mahali ambapo wanaweza kuendeleza katika mambo ya kibiashara.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na mwenzangu Halima Nyanza.
Asante Martha. Mkuu wa shirika la Umoja Mataifa linalohudumia watoto UNICEF Catherine Russell amesema zaidi ya watoto 420 wanauawa au kujeruhiwa kila siku katika ukanda wa Gaza, wakati Israeli ikiendelea na mashambulizi yake katika eneo hilo. Akizungumza katika kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujadili mzozo huo, amesema idadi hiyo inapaswa kushtua wajumbe wa baraza hilo. Naye mkuu wa shirika la Umoja Mataifa linalohusika na masuala ya kibinadamu Lisa Doughten amesema hali Gaza ni ya kuogofya.
The scale of the horror people are experiencing in Gaza is really hard to convey.
Kiwango cha hofu wanachopitia watu wa Gaza ni vigumu kuelezea. Watu wanazidi kukata tamaa wakati wakihangaika kutafuta chakula, maji na maeneo ya kujihifadhi, huku mabomu yanaendelea kulipuliwa ambayo yanaangamiza familia na vitongoji.
People are becoming increasingly desperate as they search for food, water, and shelter amid the relentless bombing campaign that's wiping out whole families and entire neighborhoods.
Mahakama ya juu ya Venezuela imebatilisha matokeo ya uchaguzi uliofanyika wiki moja iliyopita kumchagua mgombea atakayepambana na Rais Nicolas Maduro katika uchaguzi wa mwaka ujao wa 2024. Mahakama imesema mchakato huo ulikuwa wa udanganyifu. Maria Corina Machado, mkosoaji mkubwa wa chama tawala cha kisoshalisti, alishinda kwa asilimia 92 ya kura zilizopigwa. Marekani imemtaka Rais Maduro kutimiza ahadi alizoweka kwa upinzani na imetishia kuchukua hatua zaidi. Mapema mwezi huu Venezuela ilikubaliana na Marekani kufanyika kwa uchaguzi huru na wa haki mwakani badala ya kupunguziwa vikwazo vya kiuchumi ilivyoiwekea katika tawala zilizopita. Ghana imepokea zaidi ya magari ya kijeshi 100 kutoka Umoja wa Ulaya ikiwa ni sehemu ya juhudi za kukabiliana na ongezeko la kitisho cha makundi yenye msimamo mkali. Magari hayo ambayo ni sehemu ya msaada wa euro milioni 20 sawa na dola za Kimarekani milioni 21,217 kwa ajili ya kusaidia jeshi la Ghana yalikamatwa kutoka katika meli moja ya pwani ya Libya. Esther Lombano na taarifa zaidi.
Maafisa wa Umoja wa Ulaya wamesema vifaa vya kijeshi yakiwemo magari hayo ya kivita vilikamatwa mwaka uliopita na kikosi kazi cha wanamaji wa jumuiya hiyo kwenye meli iliyokuwa ikielekea Libya ambayo ilikiuka vikwazo vya Umoja wa Mataifa ilivyoweka dhidi ya nchi hiyo. Mwakilishi wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amekabidhi magari hayo kwa Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo katika mji mkuu wa nchi hiyo Accra ili kuongeza juhudi za kupambana na ugaidi. Kwa upande wake, Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo amesema magari hayo yapatayo 105 yatakuwa na jukumu kubwa la kupambana na wapiganaji hao waliokita kambi katika eneo hilo la Sahel.
Na ripoti iliyotolewa na shirika la haki za binadamu la Amnesty International imeishutumu kampuni mama ya Facebook kwa kuchangia ghasia za kikabila nchini Ethiopia. Shirika hilo linadai kuwa Facebook imeruhusu ujumbe unaochochea kuenea kwa ghasia dhidi ya jamii ya wachache ya Tigray licha ya kujua fika hatari iliyopo nchini humo kutokana na miaka miwili ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Wakosoaji wanasema kwamba usimamizi wa data unaofanywa na kampuni hiyo hautoshi. Hata hivyo, kampuni hiyo ya Meta imepinga ripoti hiyo ya Amnesty International. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na mwenzangu Halima Nyanza. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM redio washirika wetu. Ukiwa nchini Tanzania tupate kupitia Abudi FM, Bomba FM na CGFM. Kenya fuatilia kupitia Mwanedu FM na Nyota FM, na DRC tupate kupitia Redio Muungano Beni, na katika internet kupitia bbcswahili.com. Karibu sana, mimi ni Martha Saranga. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekataa wito wa kusitishwa kwa mapigano huko Gaza, akisema itakuwa sawa na kujisalimisha kwa Hamas. Akizungumza mjini Tel Aviv, Netanyahu Amenukuu mstari katika Biblia akisema huu ni wakati wa vita. Wakati huo huo, mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa yamerejelea wito wao wa kusitisha mapigano kupisha misaada ya kibinadamu walipokutana kwa dharura katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Marekani imesema ina imani kutakuwa na ongezeko la misaada ya kibinadamu inayoingia Gaza kupitia kivuko cha Rafah kwenye mpaka na Misri katika siku zijazo. Scholar Kisanga na maelezo zaidi.
Msemaji wa ikulu ya White House John Kirby amesema kumekuwa na majadiliano na Israel kuhusu awamu ya kwanza ya magari misaada 100 kwa siku. Anasema kumekuwa na majadiliano na Israel kuhusu ongezeko la idadi ya malori yanayoingia katika eneo hilo.
I think this first phase that we talked to the Israelis about is trying to get it up to about 100 a day.
Nadhani awamu hii ya kwanza ambayo tulizungumza na Waisraeli kuhusu kujaribu kuifikia hatua ya magari ya misaada 100 kwa siku, hilo ndio lengo letu la kwanza, lakini tunajua kwamba hata hiyo ambayo ni hatua kubwa kuifikia sasa, bado haitoshi.
But that's a first goal. We know that even that, which is a dramatic improvement over where we are right now, is still not going to be enough.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliwaambia waandishi wa habari kwamba hakutakuwa na usitishaji mapigano hadi pale Hamas itakaposambaratishwa. Israel imeendelea kuzidisha mashambulizi yake ya anga na ardhini ndani ya Gaza.
Pushed thousands of desperate people to head to the UNRWA warehouses and distribution center where we store the food and other supply we started receiving via Egypt last week.
Nalo shirika la kutoa misaada la kibinadamu la Palestina limeripoti kwamba eneo linalozunguka hospitali ya Al-Quds liko chini ya mashambulizi makali kutoka kwa vikosi vya Israel. Katika taarifa yake kwenye mtandao wa X, shirika hilo la misaada limesema mashambulizi ya anga na makombora yanaendelea katika eneo la Tal Al-Hawa huko Gaza ambako hospitali ya Al-Quds inapatikana.
A further breakdown in civil order will make it extremely difficult, if not impossible, for the largest UN agency in Gaza to continue operating.
Hata hivyo, hatua hii inakuja baada ya hapo jana Israel kuonya kwamba watu na wafanyakazi katika hospitali hiyo ya mji wa Gaza wanapaswa kuhamishwa.
It will also make it impossible to bring in convoys. I say this while being fully aware that UNRWA is the last remaining lifeline for the Palestinian people in Gaza.
Akizungumza katika mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, mkuu wa shirika la kuhudumia wakimbizi la Palestina UNRWA Philippe Lazzarini alisema shirika lake huenda lisiweze kufanya kazi Gaza ikiwa kutakuwa na kuvunjwa zaidi kwa utaratibu wa kiraia kama ilivyotokea juma lililopita.
Panic pushed thousands of desperate people to head to the UNRWA warehouses and distribution center where we store the food and other supply we started receiving via Egypt last week.
Hofu iliwasukuma maelfu ya watu waliokata tamaa kuelekea kwenye ghala na kituo chetu cha usambazaji ambako tunahifadhi chakula na vifaa vingine tulivyoanza kuvipokea kupitia Misri wiki iliyopita.
A further breakdown in civil order will make it extremely difficult, if not impossible, for the largest UN agency in Gaza to continue operating.
Kuvunjika zaidi kwa utaratibu wa kiraia kutafanya iwe vigumu sana, ikiwa haiwezekani, kwa shirika kubwa la Umoja Mataifa huko Gaza kuendelea kufanya kazi.
It will also make it impossible to bring in convoys.
Itafanya pia kushindikana kupelekwa kwa misaada. Nasema hivyo wakati nikifahamu kabisa kwamba UNRWA ni matumaini ya mwisho yaliyobaki kwa watu wa Palestina huko Gaza.
I say this while being fully aware that UNRWA is the last remaining lifeline for the Palestinian people in Gaza.
Mapema jeshi la Israel lilisema limemwokoa mwanajeshi mmoja huko Gaza ambaye alichukuliwa mateka na Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka huu. Kundi la Hamas limetoa video ya mateka watatu waliokuwa wakishikiliwa Gaza. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alieleza kwamba zote hizo ni propaganda. Israel imekuwa ikishambulia Gaza tangu mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka huu ya Hamas yaliyosababisha vifo vya watu 1400 huku wengine 239 wakishikiliwa mateka. Wizara ya afya ya Hamas katika ukanda wa Gaza inasema zaidi ya watu 8,000 wameuawa tangu mashambulizi ya Israel ya kulipiza kisasi yalipoanza.
Taarifa yake Scholar Kisanga. Watu 9 wakiwemo watoto wawili wamekutwa wameuawa kwa kupigwa risasi ndani ya nyumba yao katika eneo linalodhibitiwa na Urusi huko mashariki mwa Ukraine. Maafisa wa Ukraine wamesema wanaamini kuwa wanajeshi wa Urusi wamehusika na mauaji ya familia hiyo siku ya Ijumaa Oktoba 27 baada ya kuwakatalia kuwapa nyumba yao katika mji wa Volnovakha. Hata hivyo, wachunguzi wa Urusi wanasema washukiwa wawili waliokamatwa kuhusika na mauaji hayo ni wanajeshi wake kutoka Chechnya, mashariki mwa Urusi, ambao wamesaini mkataba na jeshi lake. Katika hatua nyingine, Urusi imefanya mashambulizi kadhaa katika mji wa Kherson nchini Ukraine na kuua mtu mmoja huku wengine kadhaa wakijeruhiwa, kama anavyoarifu mama huyu.
Ну, это так быстро все это случилось, понимаете?
Hii yote imetokea kwa haraka.
Я себе там спала, мама тут спала.
Nililala pale na mama yangu alikuwa amelala kule.
Ну, что-то бахнуло, я открыла, вижу, ни окна, ни этого.
Kukatokea mlipuko na nikaona madirisha yote hayapo, mlango ulipigwa na kishindo.
Не знаю, я вылезла. Это благо, что дверь выбила волной.
Namshukuru Mungu niliweza kutoka nje na pia kumwona mama yangu amefunikwa na vipande vya mbao za paa la nyumba vilivyomwangukia.
А так бы осталось. Ну, это ж пока себе вылезла, мамы, это, ну, такой просто собрали.
Nimepoteza kila kitu. Kuna watu wamenipa nguo nilizovaa sasa.
Надо нам, чтобы нам помогли перекрыть.
Aidha, wakazi wa karibu na eneo hilo pia wamesema kulikuwa na milipuko kadhaa iliyoharibu nyumba na kujeruhi.
Было несколько прилетов града.
Makombora kadhaa yamelipuka hapa.
Сначала один взрыв был, а потом пять раз, а через некоторое время еще 5 раз прилетов.
Kulikuwa na mlipuko wa kwanza, halafu mingine mitano, na baada ya muda ikalipuka mingine mitano. Hii imetokea hapa, imepiga majengo jirani na moja likawaka moto.
Где-то здесь по территории и попали в дом соседний, горела квартира.
Ni wakazi wa karibu na mji wa Kherson nchini Ukraine. Ni mlemavu wa mikono lakini yuko imara zaidi kuliko watu wengi wenye viungo kamili.
Parfait Hakizimana ana mkanda mweusi katika taekwondo. Aliondoka nchini mwake Burundi mwaka 2015 akikimbia machafuko ya kisiasa. Aliishi katika kambi ya Mahama katika mkoa wa mashariki mwa Rwanda. Ili kuyasahau kidogo maisha ya kila siku ya wakimbizi, Mwalimu Parfait alifungua klabu ya taekwondo kwa ajili ya kuwafundisha wenzake kambini mchezo huo na baadhi ya mbinu za kimsingi za kujilinda. Hii inamruhusu kukaa sawa kimwili na kupata riziki wakati ambapo idadi kubwa ya watu hapo kambini inategemea misaada isiyotosha kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali. Zaidi na Yves Bucyana.
Parfait Hakizimana akiwaonyesha wanafunzi wake baadhi ya mbinu za mchezo wa taekwondo katika kambi ya Mahama.
Taekwondo ahanini zikoresha amaguru gusumba amaboko, byaranyoroheye
Tofauti na michezo mingine, taekwondo hutumia zaidi miguu kuliko mikono. Kwa hivyo ilikuwa rahisi kwangu. Pia inahitaji kasi na kazi ya akili. Kwa kifupi, kushinda katika taekwondo kunahusu mbinu na kutumia akili zaidi.
byinshi umuntu akoresha kugira ngo abone inota.
Ana taaluma ya mchezo wa taekwondo, ameshiriki mashindano kadhaa ya kimataifa yakiwemo michezo ya walemavu ya taekwondo ya Japan mwaka 2022 ambapo alifika katika hatua ya 16 bora. Jile Niyongere ni mmoja wa wanafunzi wengi wa mwalimu Parfait Hakizimana. Amekuwa akifanya mazoezi ya mchezo huu wa kujihami kwa miaka 5.
Cya mbere taekwondo yangejejeho nuko yankuye cyane cyane mu bwigunge.
Kwanza, taekwondo iliniondoa katika hali ya upweke. Nimekuwa nikifanya taekwondo kwa miaka 5 na kama unavyojua, unapokuwa mkimbizi lazima utafute kitu cha kujishughulisha nacho ili usipate muda wa kufikiria sana matatizo yako.
Aha mu nkambi turamaze imyaka irenga 5 turiko turayikina, urabizi uri impunzi birasaba basi ko ugira ikintu kikokipa bigatuma bya bibazo wari ufise bigabanuka.
Nina mkanda mweusi na niko tayari kwa mashindano ya kimataifa.
Nkaba ndi kuri level yo gushobora kwitabira amahiganwa mpuzamakungu, nkaba ndi ceinture noire deuxième dan.
Kwa Parfait Hakizimana kucheza taekwondo licha ya kumwongezea utimamu wa mwili, lakini pia maisha yake hayafanani tena na hapo awali.
Mu bihugu bitandukanye za Burayi biciye muri taekwondo nabonye umuryango wagutse, kandi ikindi byambereyemwo kubona amahirwe yo gutembera, ukabonamwo amafaranga make cyangwa menshi bitewe n'irushanwa.
Nilipata marafiki wengi katika nchi kadhaa za Ulaya, shukran kwa taekwondo. Niliongeza mtandao na uhusiano, na hiyo ilinipa fursa nyingi za kusafiri kote ulimwenguni na kupata pesa. Kwa hivyo kwangu taekwondo ni maisha.
Ni ubundi taekwondo ni nk'ubuzima kuri jewe.
Hakizimana na klabu yake wameongeza vipindi vya mazoezi ili kujiandaa kwa mashindano ya Paralimpiki huko Paris, Ufaransa mwaka ujao wa 2024.
Taarifa yake Yves Bucyana inatupeleka viwanjani kwake David Nkya.
Mwendo wa taekwondo tu leo.
Naam. Kumbe hahitaji tu mikono na nini, taekwondo.
Yes. Si kama nilivyokuwa nakuonyesha hapa, mguu papapa ukikaa vibaya imekula kwako, hauna meno.
Kichwa.
Asante Martha Saranga, na bila shaka hujambo msikilizaji. Usiku wako mkelozi imetolewa tuzo za wachezaji bora dunia kwa mwaka 2023. Lionel Messi La Pulga ameshinda tuzo ya mchezaji bora kwa wanaume na kuwapita Mbappe pamoja na Haaland pamoja na Kevin De Bruyne, na inakuwa ni mara ya 8 kuweza kutoa tuzo hiyo. Kwa upande wa wanawake, Aitana Bonmati wa klabu ya Barcelona na Uhispania ameibuka kuwa mshindi, huku Jude Bellingham akishinda tuzo ya mchezaji bora kijana chini ya miaka 21. Kwingineko katika raga maragbi, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza siku ya mapumziko ya umma ya nchi kwa nchi hiyo baada ya timu ya nchi hiyo kushinda kombe la raga huko Paris siku ya Jumamosi. Springboks walishinda kwa mara ya 4 kombe la dunia la raga wikendi dhidi ya New Zealand kwa pointi 12 dhidi ya 11. Siku hii inatarajiwa kuwa ni Desemba 15. Kwingineko, msako mkubwa wa jeshi na polisi unaendelea nchini Colombia kumtafuta baba wa mchezaji wa Liverpool Luis Diaz, huku mamlaka ikitoa paundi 40,000 kwa mtu yoyote atakayeweza kumuokoa baba wa mtoto wa kijana huyo pamoja na mama yake waliotoweka wiki iliyopita, lakini mama yake amepatikana huku baba huyo bado akiendelea kutafutwa. Na timu ya taifa ya Afghanistan kwenye cricket imeweza kusogea mbele na kuongeza matumaini ya kusogea mbele zaidi baada ya kumchapa Sri Lanka katika mchezo ambao ulikuwa na upinzani mkali na hivyo kuongeza pointi 2 katika zile ambazo ilikuwa nazo awali. Mchezaji Fazal Farooq pamoja na Rahmat Shah wakionyesha uwezo mkubwa na kuisaidia timu yao kufanya vizuri. Na maliza michezo namna hiyo, Martha Saranga, lakini huyu anasema kwamba nimemwambia mtoto wa dada yangu kwamba nimezaliwa 1990, akaniuliza kama niliwahi kuwa mtumwa.
Naam. Haya, shukran David Nkya.
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi hii. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekataa wito wa kusitishwa mapigano huko Gaza kwa kile alichoeleza kuwa ni sawa na kujisalimisha kwa Hamas. Licha ya ulemavu wa mikono unaomkabili Parfait, mkimbizi kutoka Burundi, ameweza kubadili maisha yake kupitia umahiri wa kufundisha mchezo wa taekwondo. Na katika gumzo tunahoji kwa namna gani wafanyabiashara Afrika Mashariki wamejiandaa kukamata fursa zinazoambatana na ujio wa mfalme wa Uingereza Charles watatu huko nchini Kenya. Hii ni BBC. Nam ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga. Mfalme Charles wa Uingereza na mkewe Camilla wanaanza ziara yao rasmi kiserikali ya siku 4 nchini Kenya leo Jumanne, ambapo atatambua masuala kadhaa yanayohusu machungu waliopitia Wakenya kipindi cha ukoloni wa Uingereza. Zaidi ya watu 10,000 waliuawa na wengine kuteswa wakati wa ukandamizaji wa mkoloni Uingereza dhidi ya waasi wa Maumau, mojawapo ya uasi wa umwagaji damu zaidi katika zama za ukoloni. Mnamo mwaka 2013 Uingereza ilionyesha kutambua athari ilizosababisha na kuwalipa zaidi watu 5,000 ambao walidhulumiwa katika mkataba wa thamani ya pauni milioni 20. Ripoti yake Ansoi inawasilishwa na Fatma Abdalla.
Ni wimbo wa vita ulioimbwa na Agnes Muthoni, Vita vya Maumau, wimbo ambao mpaka sasa anaujua vizuri licha ya miongo kadhaa kupita baada ya vita hivyo kutokea. Mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 90 anasema alikuwa mkuu wakati wa maasi ya kikatili zaidi nchini Kenya dhidi ya serikali ya kikoloni. Agnes anasema anatamani sana kujua kama kuna wanawake walioshiriki katika vita hivyo vya Maumau ambao bado wapo hai.
Rĩrĩ na rĩrĩ ĩndĩ kwake gũkũ nĩ kĩimbu.
Kama kungekuwa na wapiganaji wa kike walinusurika, kwa sababu ataelewa shida zangu na sio kuniita mpiganaji wa Maumau, kwa sababu wapiganaji wa Maumau walichukiwa.
Rĩrĩ rĩrĩ nĩ rĩrĩ rĩrĩ nĩ ihĩndĩ mũno. Rĩrĩ rĩrĩ nĩ ihĩndĩ mũno.
Lakini hata hivyo, huku huku ndiko nilikompata mume wangu.
Ĩndĩ kwake gũkũ nĩ rĩrĩ
Nilimwona, nilifurahi na tukaanza kupendana.
rĩrĩ nĩ ihĩndĩ mũno. Rĩrĩ
Akanipa pete hii hapa.
rĩrĩ nĩ ihĩndĩ mũno.
Miaka miwili iliyopita mume wake alifariki akiwa na umri wa miaka 93. Agnes anasema hakuwahi kuishi ili kutimiza lengo kuu la jukumu lake katika vita vya Maumau. Anatuonyesha kaburi ambalo alizikwa nyumbani kwao huko Shamata, katikati mwa Kenya, eneo ambalo kwa sasa limezingirwa na vilima vya kupendeza. Maeneo haya yana rutuba nzuri zaidi nchini Kenya. Kwa nusu karne sasa, haya ni maeneo yaliyoitwa nyanda za juu nyeupe. Wenyeji kama Agnes walikuwa wamesukumizwa pembezoni, na hicho ndicho kilichochea uasi.
Na nĩguo Ngai witũ tũikare twĩna thayũ na tũikare tũkenete nĩ tondũ nĩguo endete.
Wajua, tulitolewa hapa walipotangaza hali ya hatari mwishoni mwa mwaka 1952 na serikali ya kikoloni, katika eneo ambalo Malkia Elizabeth wa pili alikuwa amechukua kiti miezi michache kabla ya kutolewa kwa tangazo hilo.
Wabangĩte.
Agnes anatuonyesha kovu ambalo bado linampa kumbukumbu ya vita vya Maumau. Anasema alipigwa risasi mguuni akiwa vitani. Caroline Elkins ni mwanahistoria aliyeshinda tuzo. Baadhi ya kazi zake zilisaidia katika kesi iliyowasilishwa mahakamani na maveterani wa Maumau dhidi ya serikali ya Uingereza mwaka 2009, na kesi hiyo ilitatuliwa nje ya mahakama mwaka 2013. Wakili wa Kenya Paul Muite anasema fidia iliyolipwa kwa waathiriwa zaidi ya 5,200 wa vita vya Maumau bado haitoshi, na jambo pekee ambalo lingeweza kutokea ni kusikia neno la amani likitamkwa au kuombwa radhi.
Kusema maneno matupu bila kuwalipa fidia kidogo kidogo tu, sio kubwa, ya wale ambao waliathirika, wale ambao ardhi yao ilinyakuliwa, haitatosha, na pengine wale victims wataona kama ni Madharau.
Nĩmwaigua mathaithana marĩa Ngai oigĩte mekwo agatũma anabii
Raia wengi wanaoishi katika eneo hili wanasema hawajaishi kusikia mtu yeyote akikiri maumivu waliopitia au madhila walioyavumilia wakati wa vita vya Mau Mau. Agnes anatumai kwamba ujio huu wa mfalme hatimaye ni ishara ya kusafisha njia ambapo yeye pamoja na wenzake watapata ardhi ambayo walipigania.
andũ othe makĩinaina mũno.
Nam ni ripoti yake Ann Soi kama ilivyowasilishwa na Fatma Abdalla. Sasa msikilizaji, tukisalia kuangazia ziara hiyo ya Mfalme Charles wa tatu nchini Kenya, tunaelekea katika gumzo letu ambapo leo tunahoji ziara hii ina umuhimu gani kwa mataifa haya mawili, Kenya na Uingereza, lakini kwa namna gani wafanyabiashara wa Afrika Mashariki wamejiandaa kukamata fursa zinazoambatana na ujio huu. Nimezungumza na kiongozi wa jukwaa la kibiashara nchini Kenya, Onesmus Masinde, na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi Vincent Kimoso.
Ya kwanza ni mambo ya kihistoria, ya kwamba unaelewa kwamba nchi ya Kenya ni nchi ambayo ilitawaliwa hapo awali na Uingereza. Sasa kuna uhusiano ambao ulianza hata kabla ya nchi ya Kenya kuzaliwa, kwa sababu ya ama Kenya kupata uhuru. Kuna umuhimu wa kihistoria. Na ya pili ni kwamba pia ile ishara ambayo inaonyesha hasa kwa sababu ya vile nchi ya Uingereza inaelekea, hasa kusisitiza umuhimu ya kuweza kuongeza kuleta kwa ukaribu mambo ya uhusiano na mataifa, kwa sababu unaelewa ilijiondoa kwenye muungano ya mamlaka ya Uropa, na wakati huu lazima walitafuta masoko na mahali ambapo wanaweza kuendeleza katika mambo ya kibiashara. Ingawaje hahusiki sana katika kuendeleza biashara, hiyo ni kazi imepewa waziri mkuu, lakini ile ishara hasa kwa makampuni kuona kwamba wanaipatia kipaumbele uhusiano mzuri na nchi Kenya, hiyo ni mambo ya kiuchumi.
Nam Kimosop, nitarejea tena kwako. Tutazame kwenu wafanyabiashara, Bwana Masinde, je, ziara hii itakuwa na manufaa gani kwenu? Bila shaka nanyi mmejiandaa.
Kwanza unaleta uhusiano kati ya historia ya Kenya na nchi ya Uingereza. Pili, tunataka tuone ni jinsi gani ambayo tutaweza kuwa na uhusiano mwema katika jumuiya ya bara la Ulaya na nchi za dola. Mfano, ukiangalia Kenya ni nchi ambayo ni moja ya zile nchi ambazo ziko katika jumuiya ya madola na tuna uhusiano mzuri sana ambao tumekuwa na wao. Kuja kwao kutaweza kuwa na uhusiano mwema. Mfano, hivi sasa tuna ile mikataba ambayo tumeandikisha na tuko nayo baina ya nchi ya Kenya na Uingereza, jinsi gani tunataka tufanye biashara pamoja. Alafu pia utaweza kukwamua zile sehemu ambazo tumekuwa na pengine matatizo ya biashara na ni jinsi gani tungeweza kusawazisha mambo ya kiuchumi. Kuna sekta nyingi za zile za uchumi ambazo tungependa kusawazisha kama nchi. Alafu mwaka ujao pia tutakuwa na mkutano baina ya Uingereza na Afrika. Nafikiri pia huu ni wakati mzuri kuweza kujadili mambo yapi ambayo tungeweza kuwa nayo katika majadiliano hayo. Asante sana.
Nam, nitarejea tena kwako Bwana Masinde. Kimoso, China ni moja kati ya mataifa yenye ushawishi mkubwa katika masuala ya uwekezaji na biashara katika maeneo mengi tu barani Afrika. Ziara hii ya Afrika Mashariki inaweza kuleta taswira gani katika masuala ya ushawishi?
Kidiplomasia ni kitu ambacho taifa la Kenya linaona ya kwamba ni kupewa alama ya imani katika mambo ya uwekezaji, kwa sababu elewa, mfalme anaposafiri, huyu ni nchi ya kwanza katika muungano ya mataifa ambayo ilikuwa inaongozwa na Uingereza hapo awali. Elewa ya kwamba kama
Naam, Bwana Kimosop, umegusia suala la imani katika uwekezaji. Bila shaka ningependa kufahamu hali ya uwekezaji kwa sasa ikoje?
ukiangalia taifa, sheria ziko ambazo zimewekwa katika mambo ya uwekezaji, unaweza elewa ni sheria gani ule mtu ambaye anakuja kuegeza katika taifa letu, kuna sheria iko sawa, kuna mambo ya amani katika mambo ya kisiasa. Taifa lilielekea kwenye uchaguzi mwaka uliopita, yule ambaye hakufurahia anapewa nafasi katika mambo ya kupeleka malalamishi yake pale kotini. Unaona, hiyo inaleta imani katika mambo ya kisiasa.
Nitarejea tena kwako Bwana Kimosop. Turudi kwa mwanabiashara hapa Bwana Masinde. Si mbaya tukifahamu namna gani jumuiya ya wafanyabiashara hapo Kenya, si mbaya nikisema hata Afrika Mashariki, mnajipanga vipi kudaka fursa kupitia ujio wa kiongozi huyu?
Ukiangalia nchi ya Kenya ina sera ya biashara huru. Tukimaanisha biashara huru, tunapeana fursa kwa wawekezaji wale ambao wangependa Kuja kufanya biashara hapa Kenya, si Kenya tu, pia bara la Afrika na pia Afrika Mashariki kama eneo. Na ujio wa mfalme huu utafungua nchi kwa sekta tofauti. Mfano akija, mfano tumesema tutakuwa na kufunguliwa kwa utalii, na tukiangalia mambo ya utalii, sio Kenya nchi ambayo itafaidika peke yake, bali tutakuwa na majirani zetu, kwa sababu wakija wakiwekeza hapa kutakuwa na faida ambayo itaenda kwa nchi jirani. Pili, kuna ile mkataba ambao tulikuwa tumehakikisha na tulikuwa tumeandikishana na Uingereza baada ya Uingereza kujitoa katika jumuiya ya Ulaya. Nafikiri tutaweza kusisitiza jinsi gani tutaweza kutekeleza mkataba huo kuweza kufaidisha wanabiashara. Alafu pia kuna zile sekta ambazo zinaibuka, mfano tunaongea mambo ya teknolojia, vijana, mambo ya ubunifu, elimu. Alafu yale mambo pia hao wangeweza kutaka kufaidika kutoka katika bara la Afrika. Alafu pia tuna ule mkataba ambao tumeandikishana katika bara la Afrika, ule ambao unasema Afrika ingependa kuwa bara huru, kuweza kufanya biashara moja kwa moja kwa wenyewe. Itaweza pia kutusaidia kwa sababu kuna zile sehemu ambazo tumekuwa tunapata usaidizi kutoka kwao, tungependa kuona tunaweza kufanya namna gani.
Bila kusahau kwamba baadhi ya jamii na makabila nchini Kenya, mfano Nandi na Pokot, wametaka kulipwa fidia na serikali ya Uingereza kwa ukatili uliotekelezwa kipindi kile cha ukoloni. Sasa ziara hii ya mfalme inaweza kuleta neema kwa jamii hizo. Bwana Kimosop, unaonaje hilo?
Yeah, unajua tayari serikali ya Uingereza imewapa fidia, tuseme kama katika ile kesi ya Mau Mau, unakumbuka yule waziri wa nchi za kigeni hapo awali aliotoa msamaha kwenye bunge la Uingereza akisema kwamba kuna vitu ambazo zilifanyika. Hizi ni vitu zinaeleweka, na unajua kuna hii ni wakati mzuri kwa sababu mgeni yuko yule ambaye yeye ni mkuu wa serikali ya Uingereza, ni kuna nafasi ya wanahabari kuiangazia mambo kama haya. Sasa kile ambacho kitahitajika ni serikali ya Uingereza iweze kuwasikiza na kusema lile ambayo watalifanya, kwa sababu pia kuna wale ambao kutofautisha wale ambao wanasema wanalalamika kwa sababu wanataka kukua hii nafasi na wale kweli hasa ambao waliathirika juu ya mambo ambayo yalifanyika na serikali ya ukoloni.
Wakati huu huu tunapozungumza haya, ziara ya mfalme Charles wa Uingereza ikianza hapo Kenya, tunafahamu kwamba kuna viongozi wawili wa Ujerumani pia wanatembelea Afrika, ikiwa ni huko Afrika Magharibi, Kansela Olaf Scholz na rais wa shirikisho la Ujerumani Frank Walter Steinmeier anazuru Tanzania na Zambia. Ni kwa kiasi gani ziara za viongozi hawa kutoka mataifa ya Ulaya zinasaidia kukuza uchumi wa nchi hizi za Afrika?
Kuna ripoti ambayo ilichapishwa nadhani mwaka wa 2000 ikisema ya kwamba kuna matumaini kwenye bara la Afrika, lakini baada ya miaka 10, nadhani mwaka wa 2010, hiyo gazeti pia ikasema kwamba Afrika ambayo yaanza kukua, kwa sababu ukiangalia hili ni bara ambalo limebarikiwa, tuko na rasilimali. Wakati huu ni bara ambalo ni michanga kila. Ukiangalia nchi za magharibi uchumi zao zinaanza kupungua, na kila mtu anataka kupatikana katika nafasi ambayo bara la Afrika linaleta katika kuwaendeleza.
Naam, ni kiongozi wa jukwaa la sera na utafiti wa kibiashara kutoka nchini Kenya, Onesmus Masinde, na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi Vincent Kimosop, kama nilivyozungumza nao katika gumzo, ambapo leo tumeangazia umuhimu wa ziara ya mfalme wa Uingereza Charles watatu, lakini pia fursa zinazoweza kupatikana kiuchumi kutokana na kuimarishwa kwa mahusiano baina ya nchi hizo. Msikilizaji, unaweza kutembelea tovuti ya BBC Swahili, hapo kuna taarifa nyingi tena kwa kina, kama ikiwemo hii hapa inasema, Ezekiel Kituku anasema aieleza BBC namna alivyopotezana na marafiki zake huko Israeli. Tembelea isome mwenyewe. Shukrani kwako msikilizaji. Msimamizi wa matangazo haya ni Skola Kisanga, mitamboni Esther Luambano. Kwa niaba ya David Nkya na Halima Nyanza, mimi ni Martha Saranga na kutakia asubuhi njema.